Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Snapchat. Zuchu bwana ameweza kuposti hiki ni kijipicha hiki ni kijipicha cha Zuchu katika mwonekano fulani hivi safi. Watanzania bwana wamekuja hapa na kuchukua na kusema kwamba unapenda nini kutoka kwa kwenye uso wa shoga yetu Zuchu. Nasema kwamba mie napenda tu shingo yake. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu fundi jamani, she is super beautiful tangu ngozi mpaka smile. Tangu ngozi mpaka smile. Yakasa kwamba yupo natural alafu ni mzuri mwenyewe, hana mambo mengi kama mashangu mbembe wa mjini. Yakasa kwamba huyu Zuhura mimi simpendi, akaweka emoji za kufyonza. Huyu akaja akacheka tu kwa sababu kwamba ana lips nzuri sana na anajua kuzigram, akaweka emoji za kulove. Huyu akasema kwamba her smile is everything, anajiita Official Maggie, akaweka emoji za love love na moyo. Salma akaja akasema kweli unampenda Zuchu, kwamba kweli unampenda Zuchu, maana haiwezi kupita siku haujamposti. Kaweka emoji za kucheka, anajiita Salma Idris. Yakasema kwamba kazuri kenyewe hakajui hata mkorogo. Huyu akaja akasema pia kwamba everything, macho yake kwanza, anasema kwamba and her chubby cheeks, anasema ana baby face pia. Kaweka emoji za makopa kama yote, anajiita Shamimi. Yakasema kwamba haki mimi nampenda sana Zuchu, anasema kwamba kila kitu natural, hakuna hata kujichubua. Love love Zuchu, anajiita Esperance. Yakasema kwamba yuko natural na haweki kucha za bandia na halingi wala hajichubui, karizika na alivyo, hana poti na mambo ya surgery kama wengine, hana poti na mambo ya surgery kama wengine, hana poti ndo nini, hana muda eti. Akaweka emoji za makopa kama yote, anajiita Munguni. Yakasema kwamba macho yake tu mashallah, mimi ndo kitu napenda, anajiita Inkutia. Huyu akaja akasema pia kwamba filter hiyo, anasema kwamba anatuma shavu kama tunini sijui. Akacheka, anajiita Kamili Sweet. Sasa kwamba napenda sana jinsi alivyo natural color yake, harafu ana kucha fupi, sio kama wasanii wengine mikucha kama mishatani, anajiita Mbwilo. Huyu akasema kwamba nampenda sana Zuchu, akaweka emoji za makopa, anajiita Prince Rose. Huyu akasema kwamba kwani kuna ulazima gani jamani hizo lipstick zipakwe mpaka nje ya mdomo jamani? Anajiita Farida. Huyu akasema pia kwamba kwanza ana mapaja makubwa, miguu ya bia, ana chocolate color na ana lips nzuri. Zuchu wewe ni mzuri sana. Mapaja makubwa pia ni uzuri eh. Huyu hapa anasema kwanza ana mapaja makubwa, mapaja makubwa, miguu ya bia, chocolate color na lips nzuri. Yakasema kwamba mrembo sana mashallah, na anajikubali sana na rangi yake, kingine hana mambo mengi. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba macho yake tu na nyusi zake, anajiita Ochu. Ochu kazi. Kwa sababu kwamba uso hauna harara, nampenda sana Zuchu jamani. Anajiita Heleni. Kwa sababu kwamba ana lips nzuri sana Zainabu. Lips, ngozi, macho komwe, mimi ndo vitu navipenda. Lips, ngozi, macho komwe. Anajiita Official Candy. Kwa sababu kwamba her natural beauty and confidence, anajiita Muho. Kwa sababu kwamba ni mzuri sana natural, halafu ana akili sana, anajiita Lilo Jemin. Huyu akasema kwamba Zuchu nampenda sana, anajiita Fanta Kamara. Kwa sababu kwamba anapenda kila kitu kutoka kwa the Queen of Bongo Flava, anajiita Jedi Insta Kid. Yakasema pia kwamba her eyes ndo kitu napenda sana, anajiita Swifty. Her skin, kwa sababu kwamba her skin is growing, kwa sababu kwamba jicho lake tu. Huyu akasema kwamba kamdomo kake tu Stanley. Huyu akasema kwamba ni mzuri sana Zuchu support. Baby face yake, she is Diana Rose. Yakasema kwamba kila kitu napenda kutoka kwake Luisa.
Huyu akasema kwamba mie macho yake tu, anajiita Magredi. Baby face yake anajiita Mary. Huyu akaja akasema anasema anajiita Abdallah, akaja kuweka emoji za moto kama wote. Huyu akasema pia kwamba ni kazuri kweli kweli, mashallah mwamini. Kwa sababu kwamba mi I love Zuchu, anajiita Ehia. Huyu akasema kwamba kamwili kake tu Adelina. Confidence yake anajiita Colin Show. Akasema pia kwamba mheshimiwa King'ang'a kiboko ya haujui, anajiita Queen Merina. Eti Zuchu mheshimiwa King'ang'a kiboko ya haujui. Yakasema kwamba mimi anapenda tu shingo yake, Salumu huyo. Huyo akasema kwamba muito linda Zuchu. By the way, hiki ni Kiingereza, hiki ni Kifaransa nini? By the way, ukitranslate hapa nasema very beautiful Zuchu, the skin and eyes. Ambapo alichokiandika ni muito linda Zuchu epale eso olihosi. Hiki ni kinini hiki by the way? Huyu akasema kwamba mimi napenda tu macho yake. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasema pia kwamba she is so pretty. Akasema pia kwamba macho yake tu baby face. Huyu akasema kwamba huo wana walipsi. Huo wana walipsi ndo nini? Kwa sababu kwamba napenda macho yake, chuchu zake. Huyu akasema kwamba mimi napenda hicho kipini. Kwa sababu kwamba lipsi, kwa sababu kwamba ngoja ni mzoom kwanza, vishavu vyake navipenda. Akala anaonekana mtoto wa 2008 maskini, kumbe ni mzee. Huyu akasema kwamba nyie ndo mabinti wa kiume. Kwa sababu kwamba mzee alimzaa. Kwa sababu kwamba mimi napenda shingo yake na uso. Kwa sababu kwamba wai Chioma wangu nampenda kwamba wai Chioma wangu mnapenda kumsema muda wote jamani. Chioma yupo kama mtoto wa mwaka 2009. Kwa sababu kwamba mimi napenda kila kitu hadi kucheza. Akasema kwamba napenda makengeza yake, kwa sababu kwamba ni mrembo naturally. Kwa sababu kwamba macho na lips zake, kala yake nzuri, hakuna ana, kwamba hakuna ana kitu. Kwa sababu kwamba napenda mdomo wake, napenda macho yake, she is so beautiful. Ngozi mbaya Zuchu, kwa sababu kwamba nyoki kione kila kitu napenda kutoka kwake. Kwa sababu kwamba pua haionekani. Akasema kwamba napenda kila kitu, ni mzuri mwenyewe, mashallah. Kwa sababu kwamba mkorofi sana wewe. Kwa sababu kwamba she is on fire. Uso tena jamani, halafu tukishapenda itusaidie nini? Huyu akaja akasema kwamba rangi yake tu. Huyu akasema kwamba hana mambo mengi, yuko perfect.